Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Kunyunyiziwa maji, ishara ya kuoshwa, kutakaswa mwili na roho, ili kusahilishwa kushiriki karamu ya ufalme wa Mungu mbinguni. Kumwomba Mungu akamilishe ahadi ya ukombozi na wokovu iliyoanzishwa kwake kwa njia ya ubatizo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele.
Kunyunyiziwa ubani, ishara ya kupaa kwa maombi yetu na sala zetu kwa Mungu, na kama ambavyo hutoa harufu nzuri, hiyo pia maombi, sala zetu zimpendeze Mwenyezi Mungu apate kupokelewa kwake mbinguni.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Baada ya Baba Askofu Mkuu kuweka udongo, nakaribisha mwenyekiti wa UMAWATA, mwenyekiti au kiongozi wa UWAWAKI, Padri Mgenza, Padri Gerald watatuwakilisha mapadri na wanafamilia wachache mtakuja kwa ajili ya kuweka udongo kutoka marafiki wa Dar es Salaam. Ndugu Baregere naye ataweka udongo. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili ya 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tendo linalofanyika la kuweka udongo ni ishara ya kurudi katika asili yake, yaani alitoka udongoni, lakini kwa ahadi ya kufufuka siku ya mwisho. Na ndugu Kalegele naye anakaribishwa kwa kuweka udongo. Baba paroko wa parokia Kumweruo na wawakilishi wachache kutoka parokia hiyo ambako alikuwa akifanya utume. Baba paroko wa parokia Muhinda nawe tuwakilishe, na wawakilishi wachache kutoka parokia Muhinda ambapo mpendwa wetu anazaliwa. Watawa wa kike na wa kiume walau wawili wawili.
Mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, uwakilishe waamini wote kama upo karibu. Mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo kwa niaba ya waamini wote, au kiongozi yoyote wa halmashauri walei yupo anakuja. Huyu ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo, amewakilisha waamini na familia ya Mungu yote jimbo la Kigoma. Eladius na mafundi wengine, tunaomba tuendelee na utaratibu.